Warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hata kuitikia salamu inakuwa shida, eh? Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye aliyesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, mtume ambaye aliyesema mtu bakhili na ambaye hana fursa ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye anaposikia Bwana Mtume Muhammad anatajwa, yeye hana mpango wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Kama sisikii au hamjanywa chai, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Naam, angalau kidogo. Sasa inshallah, katika muda mfupi mimi nitaongea machache sana ili nimpishe al-akhi hapa Mzee Yusuf, yeye anataka kueleza mambo kadha. Nini kilichomfanya kuacha muziki wa taarab? Tusemeni inshallah. Maana alikuwa anafanya mambo makubwa, mambo hatari. Moja katika mambo ambayo alikuwa anafanya, kuna kitu siku moja nimesikia anasema kwa lugha ya Kiarabu, nasema albata batiu fi sayr, kwa maana bata ni mzito katika kutembea kwake, na anatembea kwa madaha filbashi. Aiwa, ananikumbusha hapa, nasema albata batiu fil mashi. Sasa ili atakuja kusema mwenyewe huyo bata ndio bata yule tunamjua sisi, tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa ana inshallah atakuja kueleza hayo, lakini biidhnillah tabaraka wa taala tukawa tumesema angalau tupate semina ya kina mama kwa muda kadhaa, lakini pia tujaribu kuelezana mashaka na matatizo ambayo huenda tunayo, alafu tuelekezane kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna nini tunaweza kufanya ili kuweza kunusurika na mashaka ya aina mbalimbali. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Semeni tena inshallah. Biidhnillah tabaraka wa taala. Al-akhi Sheikh Ali Qasim kutoka katika ardhi ya Zanzibar au Zanzibar ameeleza vizuri sana, akaeleza kitu kinachoitwa hulwa. Hulwa ni mjumuiko wa dawa kadhaa ambazo hizi zikiungana pamoja zina manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanamume na zina manufaa makubwa sana katika mwili wa mwanamke. Lakini haya yote yanakwenda katika utaratibu gani? Mathalan, kuna watu wana vitu vinavyoitwa al-awram fi unuqi rahmi. Kuna watu wana matatizo ya kuwa na uvimbe katika sehemu ya vizazi vyao. Hawa wakahangaika, wakaenda huku na kule, labda kutafuta tiba, kutafuta ilaji, matibabu katika mashaka haya, na mwisho wa siku wakaambiwa ili uwe salama lazima kufanyike kitu kinachoitwa amaliyatul jarahia, kwa maana uende ukafanyie operation, yani upasuliwe ndipo utolewe ule uvimbe na mfano wa hayo. Na wengine wamefanya, na baada ya kufanya masiku kadhaa yamepita au miezi kadhaa imepita, anaanza tena kujihisi dalili zile zile alizokuwa nazo mwanzo, na amekwenda tena hospitalini, amefanyiwa vipimo, vipimo vinasema tayari anao uvimbe tena.
Katika hali za namna hii ndio tunataka tukuelekezeni nini mfanye muepukane na mashaka haya. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Yaani hizi semina za dini ya Kiislamu ni katika mambo bora sana. Kimsoma Alimul Allama, mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu Dr. Muhsin Aqil, katika kitabu chake Tibbul Imam Sadiq mujallad wa pili ameeleza kwa ufasaha namna ya tiba za kiimani zilivyokuwa na uwezo wa kuweza kutibia maradhi ambayo inawezekana mtu tayari amejikatia tamaa, lakini imeonekana zina uwezo mkubwa sana wa kutibia maradhi. Mfano, yupo daktari ambaye si wa Kiislamu anaitwa Thomas Oxman. Huyu yeye anasema tumefahamu na tumejua ya kwamba matibabu yanayofanyika kwa utaratibu wa dini, hasa katika maelekezo yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumefahamu na kujua yana uwezo mkubwa mno wa kutibia maradhi ambayo inawezekana baadhi ya watu wakawa tayari wamekushajikatia tamaa kwa namna moja au nyingine. Sasa wapo watu wana vitu vinavyoitwa al-auramu fi unuqi rahmi, kwa maana uvimbe katika sehemu ya shingo la kizazi. Sasa hawa, moja katika aghrab, viashiria vya kwamba unalo tatizo hili ni kuona mfumo wa ada kuwa haiendi katika utaratibu wake. Ndio utamuona mtu kwa mwezi labda anaweza kuingia mara mbili, mwingine anakwenda masiku mengi zaidi mpaka anaogopa, na mfano wa hayo ni hatari zinazoashiria kwamba inawezekana kukawa kuna viashiria vya uwepo wa uvimbe katika sehemu za arham, kwa maana katika sehemu za vizazi. Allah tabaraka wa taala tunusuru na mashakili haya. Lakini kadhalika kuna vitu vinavyoitwa sirtanu rahmi, yani mjumuiko wa vitu vinavyotengeneza hulwa, ina nafasi bora kabisa ya kuweza kuua vile viini na vimelea ambavyo vinaweza kutengeneza na kisha kuanzisha vile vimelea vinavyoweza kutengeneza maradhi ya kansa katika sehemu ya vizazi. Hii ina nafasi kubwa kabisa. Takwenda pia kumwona Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi katika kitabu chake Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, ameeleza kwa ufasaha mkubwa kabisa dhidi ya kuweza kuua viini vinavyoweza kutengeneza kansa katika sehemu ya vizazi vya kina mama kwa kutumia utaratibu wa kitu kinachoitwa hulwa, ambao ni mjumuiko wa miti kadhaa ambayo ina kazi ya hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata tumwambie yule ambaye ana mashaka haya, ana matatizo mfano haya, biidhnillah Mwenyezi Mungu atakwenda kumnusuru kwa kutumia hulwa insha Allah. Semeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Lakini kadhalika kuna wale watu wana vitu vinavyoitwa insidadul fola, kwa maana kuna watu mirija ya uzazi imeziba, imeblock. Sasa inakuwa shida kwao wanapotamani labda kupata natija, kupatikana kwa watoto kwao ni shida. Wanapoingia katika ada zao maumivu yanakuwa makali, tumbo linauma sana, hatimaye inapeleka bukhara, mvuke unapanda unakwenda mpaka katika kichwa, anapata maumivu makali ya kichwa. Kumbe sababu ni zile insidadul folap, kwa maana kuziba fallopian tube, mirija ile inakuwa imeziba, inaweza kuleta hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Kwa utaratibu wa kupata hulwa, ina nafasi bora na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuizibua ile mirija ambayo tayari imeziba, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika afya iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hulwa ina nafasi hiyo, na nitataja miti hiyo au madawa hayo moja baada ya nyingine, kwa kila moja nitaitaja kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka wasallam, ili tuone tunachokwenda kukifanya ni kitu bora biidhnillahi alkarim. Ikhwani mzangu, kama hilo halitoshi, pia inafanya kazi ya kurejesha ihsas, hisia zilizopotea. Maana hapa unaweza kuona labda ni kitu kidogo, lakini kuna hatari. Ukimsoma mwanachuoni anasema kuna vitu vikubwa vinaweza vikajitokeza kwa mwanamama Iwapo zile ihsas, kwa maana hisia zikawa gamida, hazipatikani kwa mwanamama huyo. Yaani yeye akiwa na mume wake anakuwa ni kama mtu anatekeleza wajibu tu. Sasa hii ni hatari, unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida, lakini kuna hatari mbaya sana inaweza ikajitokeza katika mwili wako. Kwa vipi? Hapa naomba niseme kwa uchache, alafu kadhalika nije katika jambo moja kwa uchache, alafu nimpishe al-akhi mzee Yusuf ili na yeye aweze kutupa vitu inshallah biidhnillah. Semeni inshallah. Unaweza ukaona kwamba kwani ni lazima na mimi nipate hisia? Majibu ndiyo, ndiyo, lazima iwe hivyo, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa al-ittisalu al-jinsiyu an-naqis na kuna vitu vinavyoitwa al-ittisalu al-jinsiyu al-kamil. Kuna kuenda katika suala hilo hali ya kuwa kunakuwa na kutimia katika mambo yote kwa namna zote zinazotakiwa, yani ittisalu al-jinsiyu an-naqis. Kama mtu ataliendea suala hilo kukawa na mapungufu, ni hatari sana. Na kuna ittisalu jinsiyu al-kamil, kuna kuliendea suala hilo ukawa mambo yote yamekamilika na jambo likaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Vipi kwa yule ambaye yeye anatekeleza wajibu anapokuwa na mume wake, anapata madhara gani? Hapa naomba mumsikilize Dr. Abdul Fattah Said Al-Tukhi. Huyu bana anaeleza, anasema ili watu wawe katika mustawa uliokuwa sawa sawa, lazima kila mmoja afike pale mahala panapohitajika. Na hapa sasa kidogo tunakuwa na aibu tu, lakini yapo mambo ambayo tulitakiwa tufahamishane. Yaani hapo ndio iko hivi. Lakini inshallah maadamu yupo al-akhi hapa mzee Yusuf, basi naamini inshallah mambo yatakwenda vizuri. Semeni inshallah. Maana mimi najua pale ninapopita mimi inshallah yeye atakuja kuweka wazi zaidi. Watu waweze kuelewa inshallah. Semeni la ilaha illa Allah. Semeni tena la ilaha illa Allah. Na mimi niseme katika haya tunayoyaendea mara kadhaa pia yanaanza maandalizi yake, yani yanaanza mbali sana maandalizi yake. Mfano, unapotaka kuwa na mumeo au mume anapotaka kuwa na mke, ni vizuri kuanza maandalizi haya siku nzima. Unaanza maandalizi. Maandalizi haya naanza al-aqwal, kauli zako zinakuwa nzuri kwa mumeo au kwa mkeo. Yaani wewe jaribu hiyo, alafu utaona kauli kwanza zinakuwa ni ahla al-kalam, maneno matamu. Kutwa mzima wewe maneno yako ni maneno mazuri. Hata akitaka kuingia mtu kutengeneza maneno ambayo yatakayetia ghadhab na hasira, unajaribu kuepukana naye. Unakuwa ni mtu mwenye maneno mazuri, kumbe una lako ambalo unaliandaa. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu anakuja kufanya jambo kuwa kubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo unakuwa ni mtu mwenye maneno matamu. Mumeo akifika unamweleza maneno mazuri, maneno ambayo yanayomvutia, maneno ambayo yanamfanya kuwa karibu yako, maneno ambayo yatakayemfanya kukuona wewe ni mwanamke mwenye thamani. Sababu duniani kuna watu wenye thamani zaidi ya maadini, zaidi ya maadini unayoyafahamu wewe. Yaani wewe kama mwanamama umeolewa, fahamu mumeo ni mtu mwenye thamani zaidi ya maadini. Na kama wewe mume umeoa, basi fahamu mkeo ni mtu mwenye thamani kubwa zaidi ya maadini. Yaani kila mmoja amthamini mwenzake katika hali za aina yake. Na mwanamume naye inatakiwa afanye jambo moja bora sana. Cha kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika haki ya mwanamume kumfanyia mke wake kuna vitu vikubwa vitatu vya msingi sana. Al-Akhi Mzee Yusuf, nielewe vizuri hapa. Jambo la kwanza anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkeo umlishe kile anachotaka kula na pale anapotaka kula, maadamu kicho anachokitaka ni cha halali. Yubana katika nyimbo zake alikuwa anaimba analishwa, alikuwa analishwa. Sasa sijui sasa hivi imekuwaje. Sasa Mtume sallallahu alaihi Amlishe pale anapotaka kula, tena kwa mkono wake. Yaani mumeo anakulisha kwa mkono wake mwenyewe. Semeni la ilaha illallah. Nani na nani mume wake anayafanya haya? Wanatazamana eti labda yule. Tusemeni la ilaha illallah. Lakini kadhalika mume amvishe mke wake kile anachotaka kuvaa na pale anapotaka kuvaa. Na maana kubwa, nani alishawahi kuvishwa mavazi na mume wake? Mume anasema leo nitakuvisha mwenyewe. Katoka bafuni kuoga, mume sasa anamvisha, anampaka mafuta, losheni na mfano wa haya. Haya ndio mambo yanayotakiwa. Yaani ndivyo ilivyo, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini kadhalika amvishe anapotaka kuvaa. Akija kwambia nimeona kuna nguo fulani nimeona inauzwa 100,000 pesa ya Kenya, shekhe inatakiwa ukanunue. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Ndio, kama hauna uwe na maneno mazuri sasa ya kumwambia mkeo, sio ukali. Tunaelewana vizuri hapo? Ni haki yake, haki yao. Lakini maajabu makubwa sasa hivi utaona wanawake waliokuwa wengi, ukimwona kavaa nguo zake kapendeza, ni biashara zake anazofanya yeye mwenyewe mwanamama huyo. Ni vichekesho hivi. Sasa wewe mwanamume una kazi gani? Hakuna cha mambo magumu. Una kazi gani sasa? Kama mke ili apendeze ni mpaka afanye biashara vyake vidogo vidogo ndio amekimeki vipesa vyake akanunue nguo anayotaka. Wewe una kazi gani sasa kuwa kama mume? Si wapi vichwa, ndio ukweli ulivyo shekhe. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie basi wale waume zenu kama hawana tabia hizi inshallah kuanzia leo wabadilike. Semeni inshallah. Na ndio maana leo tukawa tumeandaa ndugu zangu, tuna dua maalum, dua kubwa kabisa tunakwenda kuifanya pale katika uwanja wa Tononoka majira saa 9:30 alasiri. Semeni inshallah. Na tunasema hata kama mtu ana mgonjwa wake, unaye mgonjwa wako, njoo naye, kwa sababu dua ya leo tunakwenda kufanya ni ya aina yake, na ninaamini Allah tabaraka wa taala tajalia ponyo kupitia katika dua hiyo. Semeni inshallah. Una nuksi, mabalaa, mikosi yamekuandama wewe, lakini kadhalika kila unachofanya wewe hufanikiwi, kila unachojitahidi jitihada zako zinakuwa habari manthura, zinakuwa ni sawa na vumbi inayotimka. Tunakuambia inshallah biidhnillah, tunakwenda kunyanyua mikono, tunamwambia ya Rabb, Mwenyezi Mungu, ya Allah, waja wako hawa wanahangaika katika shida na matatizo, maradhi yamewasibu, mashaka yamewasibu, hawana wanachofanya wakafanikiwa. Ya Rabbi, sisi ni wageni katika ardhi hii ya Mombasa. Ya Allah, tunanyanyua mikono, tunakuomba sisi pamoja na sote tuliohudhuria. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie kila mmoja kwa jambo lake kwa huruma na utukufu wako, ewe Allah tabaraka wa taala. Pale katika uwanja wa Tononoka saa 9:30 alasiri siku ya leo biidhnillah. Semeni inshallah. Kwa hiyo na wewe ukitoka hapa mwambie na mwingine, tunataka tuwe wengi ili tumuombe Allah kwa wingi, kwa sababu kauli ya Bwana Mtume Muhammad anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika kila watu 40 kuna mtu mmoja ni kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, ambaye mtu huyo akisema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu na kadha, ya Allah tuna mashaka, basi Mwenyezi Mungu hutujibu maombi yetu kupitia mtu huyo mmoja. Sasa tunataka tuwe wengi ili 40 40 zile zipatikane kwa wingi. Hatujui kupitia kinywa cha nani au mdomo wa nani itakuwa ni sababu ya sote sisi kuondokewa na mazonge tuliokuwa nayo. Kwa inshallah tuje kwa wingi saa 9 la asri siku ya leo biidhnillah tabaraka taala pale katika uwanja wa Tononoka. Nikimalizia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema vile vile haki ya mume kumfanyia mke wake amuuguze pale anapoumwa, anapougua. Yaani wewe mwanamume hauna fursa ikafikia mahala ukasema nishachoka na matatizo yako, nishamaliza pesa mimi, kwa hiyo sishughuliki tena na ugonjwa wako. Wewe mwanamume ukisema maneno haya una dhima kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni haki yake wewe kumhudumia, ni haki yake wewe kumtibia pale anapoumwa, ima afe ima apone maradhi aliyokuwa nayo. Hakuna kuchoka katika kumuuguza mkeo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutaomba dua pia Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wenye wake wakorofi, wenye waume wakorofi, basi Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Akitoka kazini huyo mwanamume, kama wewe mshahara wake hujawahi kuona, basi baada ya dua itakayofanyika siku ya leo, akitoka kazini yule mwanamume zote atakuletea wewe. Semeni inshallah. Ndiyo, si wanasumbueni au nyinyi mnasemaje? Si wanasumbueni au wako sahihi tu? Kama wasumbui basi hatufanye hiyo dua, lakini kama wanamsumbueni, kuna mwingine toka afanye kazi zake mpaka leo haujui hata mshahara wake anapata kiasi gani. Kweli si kweli? Sasa kwani anapeleka wapi? Kwa nini asilete kwako wewe kama mkeo? Sasa sisi tunafanya dua hizo inshallah. Akitoka kazini zote analeta kwako, alafu wewe unampangia budget. Unamwambia sasa wewe hii 200 hii ndio utakayoitumia wewe katika mwezi mzima inshallah. Wakati usahau hulwa ni kitu bora sana, Mwenyezi Mungu atajalia kila kheri. Lakini pili, kama una matatizo, una shida mathalan, kuna hatari za kishetani, kuna mtu mwilini vitu vinatembea mwili mzima, kuna mtu anakuwa na maumivu yenye tabia ya kuhama, leo anaumwa tumbo, kesho mgongo, kesho kutwa anaumwa kichwa kinauma sana, mwingine basi mradi anakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema kuna maradhi yanayokaa katika miili na yako maradhi yanayokaa nje ya mwili wa mwanadamu. Yanayokaa nje ya mwili wa mwanadamu huwa yanakuja kwa muda tu. Mfano nuksi au mikosi. Tukisema mikosi, maana yake ndio kila unachofanya wewe ufanikiwi. Ni maradhi ambayo hayakai katika mwili wako, huwa yanakuja pale kwenye shida. Mfano labda unakwenda mahala kutafuta kazi, basi ndio ile nuksi au mkosi ndio unakuja unakuvaa wakati huo. Sasa unafeli, kama mtakwenda watano wote watapata, wewe tu ndio utakayekosa. Na mwingine hata akipata hiyo kazi yenyewe haina faida naye, akipata tu pesa na panatokea matatizo siku hiyo hiyo, ili mradi ishe, basi tu watakuwa maisha yako ndo hayo. Yaani ukipata tu pesa mkononi mwako, basi ndo siku hiyo panatokea mazonge ya namna kadha, basi ili mradi ile pesa ishe nje ya malengo uliyojiwekea. Utakuta siku zote ni mtu unafanya kazi, hauna maendeleo yoyote, hauna chochote kinachoonekana. Basi inshallah siku ya leo pale al-asri biidhnillahi alkarim. Inshallah mimi niishie hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.